Separately, Deputy President Rigathi Gachagua now says the country's economic recovery is on an upward trajectory. Speaking Sunday during two different church services at Full Gospel Churches of Kenya in Manyatta and the Akorino Prayer Conference and Funds Drive in Chicago, Embu County, Deputy President Gachagua said prices of basic commodities have begun to stabilize, urging Kenyans to be patient with the government as they work their way through stabilizing the country's economy. The deputy president said among the things they found stagnated while assuming office was disbursement of cash to the elderly and the vulnerable in the communities.
Nahitaji wakulima wa muguka ni kitu kinaitwa value addition, waweze kupata pesa mzuri kuliko vile wanapata saa hii.
Kukushukuru sana naibu wa rais kwa kazi nzuri mnaofanya. Kanisa wanafanya kazi yao ya kufungua watu kutokana na minyororo ya dhambi, na nyinyi mmesimama kidete ili kufungua Wakenya kwa minyororo ya deni. And that is why licha tumevumilia kidogo, hii mwezi mmetuambia na tunajua mnalipa deni ili Kenya iweze kuelekea kwa njia yake sambamba.
Na nyinyi mnajua mmekuwa na wagonjwa. Hakuna mgonjwa anaweza toka ICU aende direct mpaka nyumbani. Kwanza anapewa dawa, anatolewa kwa mashini, anaenda HDU. Anakaa HDU, anatibiwa, anaenda ward. Anakaa kwa ward, anatibiwa, anaenda nyumbani. Anaenda clinic, akikaa nyumbani akikunywa supu mpaka anakuwa sawa. Sasa hii uchumi tulikuta ICU, tumerekebisha ikaenda HDU, tumeng'ang'ana, sasa iko kwa ward. Ikifika mwaka ujao ataenda nyumbani.
Now, severe